Mungu hakuinui ili ujifune. Nimeona watu wengi, nataka kuongea juu ya wale watu Mungu amewabariki. Usidharau hata kako kanisa ya matope. Kanaweza kuwa kanisa ka matope, lakini kakuwe na Mungu. Na wewe ukuwe kanisa yako ni kubwa, lakini haina Mungu. Sasa tofauti, Mungu hakai, Mungu anakaa kwa presence zake. Na Mungu anaenda na wale wanaenda. Mungu kama ataangalia, aone hiyo kakanisa unadharau kama tope, ukikadunisha hiyo, ukidunisha hiyo ministry, na akae uwepo wake Roho Mtakatifu akae pahali pale, na wewe uko na kubwa, uko na mamashini. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba wale wanatembea na Mungu. Kwa hivyo ukiwa umebarikiwa, usijifune. Nimeona watu wengi wanabarikiwa, wanaanza kujifuna, kujionyesha vile wao wako juu na wako na mali na wameenda mbali. Na ndio unaona hata tunaruka na watu kama Waislamu, sababu kanisa la Kristo, walio juu wanapiga walio chini. Lakini ukiangalia Uislamu, hao wenyewe hawapigani wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi tuna fight kama wajinga na watu wasijijielewa. Ni lazima tusipigane, tupendane, unipende na mimi nikupende. Mwili wa Kristo utakuwa na nguvu. Lakini mwili wa Kristo ukiwa, wewe ukiona huyu ako juu, unaanza kumupiga. Ukiona yule kanisa kake ni hata kama ni kama bati, kaheshimu. Iheshimu. Hata kama umejenga ghorofa, iheshimu. Na mutaenda mbali in Jesus name.